Bana, mke wa ALIKIBA ameona adai talaka yake mapema sana, na hii ni kupitia Insta story yake ambapo ameshare ujumbe ambao unamuhusu ALIKIBA, na hii inakuja mara baada ya ALIKIBA kuanza kutrend akionekana na mrembo NIFFER ambaye wameingia makubaliano ya kuuza jezi kwa ajili ya Samakiba Foundation. Sasa hizi drama ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, ALIKIBA kwenda dukani kufanya photoshoot na NIFFER na vitu vingine kama hivyo, vimemwamsha mke wa ALIKIBA na amesema ni bora tu adai talaka yake kwa sababu haya ambayo yanaendelea yeye amechoshwa nayo. Nimeona kuna haja ya kuaddress. I think hii inaenda kuwa too much. I'm tired of being disrespected publicly, huku watu wakiwa hawaelewi situation iliyopo. Katika kivuli cha mke wa mtu nimeondoka kwenye maisha yako kuepuka maumivu, abuse na mengi, lakini mpaka leo hautaki kunipatia divorce, huku wewe ukiwa huru kufanya mambo yako na mimi ukinifunga katika kivuli cha mke wa mtu in the name of kulinda brand as you said. Kindly na kuomba sign the papers nipate divorce yangu, kila mmoja aendelee kwa uhuru. Asante. Huu ni mwisho wa kunukuu kauli ya mke wa ALIKIBA, Mama Kian, ambaye ALIKIBA amebahatika kupata naye watoto wawili na anadai ndoa ipo lakini ni ndoa kivuli, yani ni ndoa fulani hivi ambayo ipo kama haipo hivi. Sasa ni bora adai talaka yake ili kila mmoja aendelee na maisha yake, kwa sababu ameona ALIKIBA yeye kama anaendelea na maisha yake hivi ana enjoy na vitu vingine kama hivi. Na hii inakuja mara baada ya ALIKIBA kuonekana na NIFFER sana, lakini kipindi cha hapo nyuma haikuwa hivyo. So unaweza connect dot na kuona kwamba hiki ambacho amekizungumza mke wake kiko serious kiasi gani. Maoni yako ni yapi kwenye hili? Tuandikie hapo, endelea kutufuatilia sisi kama chanzo chako namba moja cha habari. Hayo ni ya mke wa ALIKIBA. ALIKIBA atazungumza nini? Endelea kutufuatilia, mimi nitaendelea kuhakikisha na fuatilia pia kujua kile ambacho amekizungumza mara baada ya hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii.